Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.
So hata hii bagi ni wao wameweka hapa, si ndio?
Hiyo siwezi kuambia, najua ukweli. Hii sasa. Hapa ndo kuna kizungumkuti. Hapa.
Si ukitoa memo. Chomoe memo. Wasisikie kitu tunaongea.
Hatuwezi toa. We are going to the bottom of this.
Na waliweka.
Hii ni kitu ambayo imewekwa hapa kufanya uchunguzi wako. Wakati unapiga shughuli zako hapo, mambo yote unapanga yote, details zinawafikia immediately. Unaona mkubwa? Yes. So tuko na bahati zimepatikana.
What is happening, sir?
Ndio mwanzo wa uchunguzi tu. Hii imepangwa na imekuwa planned pale na maadui zako. Yeah? Wanajifanya wako na wewe, lakini wakiwa kule mambo inafanya nini, inawafikia, kila jambo linafika. Everything you are doing here, every plans is being captured. Yeah? Hii nimezima microphone. Hawezi tusikiza.
Thank you. We?
Umeona?
Na ilijulika kai. Waliweka lini?
Imekaa. Tangu hii kizungumkuti yote ianze, mambo ianze kukukimbiza hivi, yote hiyo. Iliyoko mapema sana.
Na umekuja kujuaje ilikuwa imewekwa hapo?
Yeah. Mmoja wao tu. Mmoja wao tu ambaye nilishika. Sasa mimi hata nilikuja kama siko sure kwa sababu nilikuwa nafanya uchunguzi wa maana tafuta huko. But finally nilidhani ni uongo.
Kumbe ni ukweli.
Kumbe ni ukweli. Unaona? Yeah, unafanya juhudi zako, unahubiria watu, watu wabadilike wakuwa watu wazuri. Lakini kuna wale wana work behind the scenes.
Na sasa mwenye kutumana iwekwa anaitwa nani?
Hii kitu imetumana na kulingana na uchunguzi ambao niko nao, hawa ni wakora na wanafanya kazi na serikali. Sawa? Ule uchunguzi ambao tuko nao kuhusu wale afisa wenzetu ambao wenye hawajulikani wako wapi. Na hii mambo yote ambayo inazunguka juu ya Bravo, kila kitu inakuwa captured na wao. Sasa so sisi tukipiga shughuli huko, juhudi zetu zote zinaangukia pakavu.
Ndio maana inakuwa ngumu sana kwa
Inakuwa ngumu sana. Kila jambo, every move is being monitored from here. So watu kuja hapo, hold your private talk hapa hivi, private meetings.
Hii na si hata pia tungeangalia kama kwa gari pia.
Yeah.
Siku wameweka hizo matraka na nini.
Tunaweza.
Yeah, tuende tuangalie.
Tunaweza angalia bana.
Tunaweza angalia.
Labda
This is very serious.
Very, very serious.
Kubwa hata hizi labda ni wao waliweka hivi.
Si hata ndio nashangaa bana. Hey.
Na hii kiberiti.
Si unashangaa? But also you need to tell me about this one.
What is that?
Hii si inakaa cocaine.
Yeah, inakaa chok chok.
Tunaona zimepatikana hapa ndani.
So hata hii bangi inaweza kuwa ni wao walikuwa wameweka hapa.
Kama utumiangi, then maybe ni juhudi kwa sababu wanajua afisa wanakujanga hapa. Tukizipata obvious tutakuwekea makosa. Unaona? Kama utumii, hata kama ningekosa kupata hizi ningekuwekea hizi sasa hizi kesi ungeruka. Kwa sababu sasa nimeona kwamba hii ni mchezo. Ili nikupate ukiwa na makosa. Always kitu kama ikipatikana kwako, si ni wewe ndio unafaa kuwa accountable. Yeah. Sasa uzuri tu ni vile nimekuja nimepata zile kamera nimeambiwa ziko hapa na microphone. I was not aware kwamba ziko, in fact ziko mahali unafanyia kazi. Ziko so hidden.
So this gang bado hawajaachana na mimi.
Wewe bado hamjamalizana.
Shida yao kwangu ni nini?
Na unajua wakati unang'ang'ana kubadilisha mtu ambaye amefanya mambo mbaya kule, kumbadilisha nao wanataka bado kumtumia. Unaona inakuwa ni ngumu. Kwa sababu mambo yao bado haijatimia. They still need the guy. Kupiga shughuli na wao.
Which guy?
Naye wewe unambadilisha kuwa mtu mzuri. Bravo. Nimefanya uchunguzi, nimefahamu sasa kwa saizi kijana amekuwa mtu mzuri. Sasa wale wakijaribu kufuatilia kwamba arudi kule inakutikana
Ndio ya vile alikuwa anawasaidia.
anakataa juhudi zao. So all ikichunguzwa kule inakutikana ni we.
Ni wewe.
Yeah.
So mlipatana na Bravo.
Wewe Bravo tumepatana kwa sababu ile file nilipatiwa na Afisa Fred. Nimefanya uchunguzi, nimefanya uchunguzi, nimefanya uchunguzi. So mambo yake yote niko nayo hapa ya Bravo. Sasa tunafahamu kila kitu. Kipata jamaa amebadilika, amekuwa mtu mzuri. Ni mambo ya Mungu tu. Mahali penye yuko ni mambo ya Mungu tu. Lakini sasa wale hawafurahii hiyo. Sasa kama singepata hizi, unajua wewe, hii mambo ingekuwa izidi kuchemka na wewe, kusema ukweli. Nilipoingia hapa ni mara ya kwanza nikifanya uchunguzi, hata wewe kuwa na furaha na mimi.
Ndio nimeshangaa venye umeingia hapa bana, hata hujasema.
No, sijataka nikuje ni flop.
So Bravo ako safe kwa sababu ilifika pahali nikaambiwa siwezi muona tena.
Bravo ako safe. Kumuona utakuja kumuona. Sawa sawa.
Na alipelekwa kotini.
Kotini Bravo alipelekwa na as it is, makosa ya kijana ni mingi sana. Mingi kubwa. Tumejaribu sana. Unajua unaweza chukua mtu umshike umpeleke mbele. Then after interrogation na nini kuja kumwangalia mwenyewe mmefanya uchunguzi kuhusu mtu mpate huyu mtu. Kusema kweli amebadilika. Mpaka unasikia ndani yako kwamba si huyu si kufaa kufanyika hivyo. Lakini juu ni haki lazima itendeke. Akishafika kule hakuna vitu utafanya. Sasa mimi nilichukua jukumu. Jaribu venye huyu jamaa anasaidika. Bravo ako ndani. Na juu kesi yake ni kubwa. Ile bond inahitajika kule ndio apate kukua bailed out. Judge alitoa akasema ni milioni 1. Na imeshindikana kupatikana. Na juu ni rafiki yako, maybe you're in a position unaweza simama na yeye umsaidie.
So hiyo bodi unasema inamaanisha nini?
Bond ni kwamba ukipeleka hiyo pesa kule similar amount, huyu mshukiwa atakuja kuachiliwa.
Oh.
Lakini bado kesi ipo. Sasa ni ile tu anakuwa ako huru tukiendelea kufanya uchunguzi. Ikipatikana kwamba hizi mabao zingine maybe ni kuwekelewa aliekelewa, kesi itakuja kutupiliwa na ukuwe refunded pesa yako.
Mbona ofisa ulimpeleka kotini? Mbona ulimpeleka kotini? Na DCI Frederick alikuwa amekataa.
Alikataa. DCI Fred hakutaka. Lakini juu niko na file mimi jua ni kama amenisukumia kila kitu nifanye. Yeye ameondokea.
Unanipata? Wakati the moment nimepatiwa file ya mshukiwa kwamba wewe fuatilia hiyo, yeye amenawa mikono. Sasa yeye hana mambo mingi na ule ni mimi sana fuatilia. Na kwa sababu hiyo file iko na makosa mengi sana. Last time tulikuwa sijui nilikuonesha. You didn't have a look.
Yes.
Makosa yake ni mingi. Na ndio sababu unaona amepigwa bond ya 1 million. Watu wanapatiwa bond ya 20,000, 10,000, makosa ndogo ndogo, lakini yake ilikuwa kubwa. Watoto wamepotea. Yeah? Abductions zimefanyika, mauaji. Yeah. Sasa hata saa hizi sijui kutaendaje kwa sababu hii mambo imekuwa ngumu sana. Hiyo cartel ni kubwa mpaka ya wakubwa wangu wako ndani. It's not easy. But nevertheless, hii kazi tulikubali kufanya, lazima tufanye. Mimi nimekuwa kazi Mandera na huko juu kwa muda mrefu sana. Na ile kazi nilifanya kule kwa huo muda ilifanya nikapandishwa cheo. Lakini nilisema kwamba mimi sitakubali juu niko na cheo ni delegate duties zingine na niko na uwezo wa kuzifanya mwenyewe. And unaona wakati huu niko hapa nina uwezo wa kutumana wengine wakuja wafanye uchunguzi, lakini najua ni mimi nataka watu wangu wapate haki, including you. Sana sana wewe. Upate haki, wale watu wapate haki. Yeah? Now, wewe hata mwenyewe hujashtuka kwamba kuna vitu ziko planned hapa kufuatilia na hujui. How does it make you feel?
Nimestuka sana.
Unafuatiliwa kila kitu, unaongea, microphone iko hapa, microchips ziko hapa, zinachukua kila kitu. Every step is being monitored.
Unajua kitu inanishangaza, kwani huyu madam akiosha huku haonangi
Hapo mahali penye imewekwa huwezi ona.
ama hawezi fikiria?
Hata wewe ungefika hapo ungeangalia kwa macho ya kawaida tu hivi ungetambua. Labda if you are very keen ama ulikuwa una suspect kuna kitu kama
Na sasa Bravo alipewa body fine ya 1 million.
1 million.
We, it's a lot of money.
Nothing less.
Na alijaribu appeal.
Hiyo hata kijaribu lazima haiwezi enda through kwa sasa.
So saa hii ako wapi? Ako rumande ama ashafungwa?
Ha? Hapana. Kwenye yuko anaweza toka. Hajakuwa mfungwa kabisa.
Akipata hiyo nini?
Bond ikipatikana atakuwa free, atakuwa anafanya kesi, aenda na report kule, aenda kuitikia na rudi. Aenda anaitikia na rudi. Unaona? So juu nafahamu kwamba ni rafiki yako. Wewe una uwezo wa kufanya nini? Una uwezo wa kumsaidia. So mambo ni mengi, Senior Dave, mambo ni mengi sana. Nilikwambia wakati nilikuwa Mandera kule tumeteseka sana. Nakumbuka kuna wakati nilikuonyesha mpaka alama karibu nikufa. Lakini rafiki yangu Charles akaniokoa. Up to now. Nimefanya uchunguzi sana. Bravo tracking yake inaonekania wapi? Kilifi na huko chini. Charles. Aliniokoa zaidi. Mimi sasa singekuwa niko hai.
Kwani simu ya Charles inaingia? Nimesikia umesema tracking.
Simu ya Charles inakuja on na kuja off. Lakini kwa uchunguzi ambao niko nao ni kwamba Charles maeneo anasikika yuko. I'm not yet confirmed kwamba ni hivyo, lakini I'm very sure I'll get to the bottom of the matter. Anapatikania sehemu za Kilifi. Bravo sijui mambo yake iko aje, ako wapi. Afanye uchunguzi, nataka majamaa wawili tujue wako wapi. Yeah, lakini wako hai. So huenda wamechukuliwa kawekwa tu mahali kwamba wakae pale.
Shughuli zao zikuwa zimesambaratishwa hivyo. Sasa hawezi saidia serikali. Walitekwa nyara wakawekwa mahali.
What about Ibrahim?
Ibrahim yake ipatikane.
Hatuwezi enda hiyo Kilifi sahi.
Niko na plans. Na niko na plans na that one is a very delicate matter to handle. Si kitu na kifua tu. Inahitaji very serious intelligence. Tushirikiane na wale maofisa wako Mombasa kule. Na si wote. Kuna wale ambao wanajua huyu hawezi saliti. Yeah. Si nikwambia kuna watu kwa serikali ambao ni wakubwa. Wengine hata ambao wanaweza fanya ni kazi yangu ipotee. Siwezi taka kurisk kupoteza kazi yangu. Na vile vile siwezi taka hii kesi ipotee hivyo hivyo. So nafuata.
Kai, Charles ako Kilifi. Na hakuna vile tunaweza amua tuende huko tuone kama ama itakuwa ngumu.
What I know.
Tunaweza amua wewe DCI Frederick tufike pale tuone kama tunaweza mpata.
Nataka nafanya uchunguzi.
Oh, hujapata kujua.
Na nataka tukitoka hapa tukienda tubahatishi. Sio kama wanipata. I don't believe kwa vitu ambazo zinaenda zina fail.
Na huyu Gaddafi umejaribu kumtrack?
Hawa watu tunashughulika na wao. Gaddafi mambo yake ni ngumu. Anaonekana off, anaonekana off. On off, on off. Na kuna jambo bado nashangaa, napigiwa simu. Wanapigiwa simu na international numbers. Hizo code si za Kenya. So unakuta kwamba ni vigumu sana kumtrack. Last time nilipigiwa hiyo namba iko ya Kenya. So unashinda watu wako ndani ama wako nje. Ni mbinu gani wanatumia? Lakini mkono wa serikali si mfupi.
Mungu atasaidia.
Tutawapata. Kazi ipo, Senior Dave.
We.
Kazi ipo.
Bravo, bravo. So aliwekelewa 1 million. Na si alikuwa na pesa fulani hapo alikuwa amebeba. At least hata ningeomba hata siku moja unipe niongee na yeye nielewe. Najua ni rafiki yangu. Nijue kama maybe alitoa ama kuliendaje.
Haiwezi kuwa ametoa na bado ako ndani kitu iliyoko. Yeah. Niko namba yako. Nitakupigia ukuje nikupeleke.
Hawezi pewa yeye ukuje na yeye hapa hivi.
Ah, hapana. Senior Dave. Mtu kwa mikono ya serikali upate utoke naye nje. Ile mambo ilikuwa inafanyika pale nyuma ilikuwa ni kulikuwa na wakora. Cartels ambao wanaenda wanamtoa wanatoka naye wanapiga shughuli wanaru. Si kama unanielewa. Lakini sasa mahali penye nimemsongesha nikamweka hawezi fanya hiyo kitu. Hata huwezi ruhusiwa kutoka naye. Labda kama ni serious operation na akiwa na pingu. Tuende tuone ile kitu tunataka kuona, tunamaliza tuonyeshe ni hapa na pale na pale, tunafanya nini? Tunamrudisha kule ndani hadi wakati kesi yake itamalizika.
We.
Yeah.
Kai.
So
Hata ningefurahia kama tunaweza muona kwa sababu najua kuna ile njia unaweza tumia.
No, tutafanya ni hivi.
Maybe hata ukuje na yeye. Si nimeona kama uko na gari pale nje.
Tutafanya hivi.
Sababu najua mkubwa, huyu ni mtu ambaye anapendwa na watu. Na most purposely pia najua wazazi wake maybe wanamulilia na wanaweza taka tu kusikia akiongea. Wazazi wake hawana ile uwezo maybe hata ya kufika huko.
Nakuelewa.
Maybe hata fare itawashida. But kama inawezekana naweza nikashukuru sana kama maybe hata kama ni leo ama kesho unaweza ukamleta tukae naye hapa chini tu Sababu I once niliona DCI Frederick kuna vile anafanyanga hivi na tunapata kuona hawa watu.
Unajua hata nimekumbuka. Before nikuja hapa nilikuwa nimeongea na DCI Fred, tulikuwa tukuja naye mpaka hapa. Lakini akapata shughuli kidogo. So
Ameenda mazishi upande wa kwao.
ako na kashughuli mahali, tulikuwa tukuja naye. But ukiinsist unataka kuona Bravo. Yeah. Nitakuja na gari ya serikali na nikuja naye. Yeah, so naweza hata piga simu wa jamaa wameweka nini? Wameweka kwa gari wakuja naye mpaka hapa. Yeah. Unaona aje, unataka kuja saa hizi ama tupange siku nyingine?
Ningeomba hata saa hii at least niongee na yeye.
Yeah. Aha.
Maybe inaweza kuwa kuna kitu inamsumbua kwa sababu mimi nilinyimwa hiyo connection. Kabla huko siwezi ingia.
So it's possible. And I can arrange.
Okay. I'll be so happy, man.
I can arrange. Tutampea kitu kama hapa si mbali. Kama 30 minutes.
Ako industry ama Koidama?
Ako Central.
Okay.
So kitu 1 hour atakuwa inaweza kuwa possible atakuwa ako hapa. So I'll just make a simple call. Single call then. Sasa
Okay. Sawa, thank you. I'll be so happy, man. Hata ningekuwa na uwezo ningepigia hata mama yake simu akuja amsalimie. You know it's been a while. But
I'm only doing this because nakuheshimu. Kutoa mtu kama mtu tayari kumtoa nje kuja naye hivi tunamleta hapa. What if? Eh?
Tashukuru man kwa sababu we mita moja.
Hiyo ni kitu moja iko delicate sana.
True.
But out of respect I'm doing this.
I appreciate so much.
Wacha akuje, organize mamake akuje muone, tuongee. Juu I know vile nimekaa kule nimefuatilia, tumeona kijana ana mtu anaweza msaidia kutoka. Yeah. But he's a changed guy.
Ameamua kuchange.
Not unless he's cunning or rather deceiving. Huh? Lakini from the look of things venye tumefanya kuongea naye, unaona hata na regret alikuwa anafanya nini.
Thank you.
Yeah. Hiyo yote ni kwa sababu yako.
Asante. Tashukuru sana akikuja at least tuongee naye. Maybe inaweza ikanisaidia kidogo. We guys, mesikia Bravo aliyekelewa faini ya 1M. We. So huyu akipata anatoka.
Milioni 1 ikipatikana atakuwa huru. Na vile nimekuambia, uchunguzi ukishafanyika na ibainike kwamba hizi mambo zote maybe ni kuwekelewa aliekelewa, Pesa zako utazipata. Na ikipatikana kwamba hiyo weight of the matter bado it lies on him, atafungwa. Unanipata? Si kitu rahisi. Uchunguzi ukifanyika kabisa, juu bado unafanyika, na ipatikane kweli kwamba huyu mtu hiyo makosa yote ya abduction na nini na mauaji yote imemshika, yeah, kushirikiana na wale wakuu kule, hakuna kuachiliwa. Tukipata kwamba hizi akina Charles na Bravo ni huyu jamaa amefanya wakapotea, hata kuwa huru.
Lakini saa hii kabla investigation imalizike, akipata hiyo pesa anatoka.
Akitoka
Yani ikuwe kuna pahali naweza kuwa naenda nampata namuona
atapatiwa specific, atakuwa na specific days zenye atakuwa anafanya nini, anaripoti kule.
anaripoti huko kotini sasa.
Yes, akikosa kuonekana.
Na in case maybe tupate hiyo uwezo, sababu niko na vitu mingi sana hata naweza nikauza niokoe Bravo. Niko na swali. Akitoka Si pia tunaweza tafuta wakili mwenye anaweza mtetea kotini?
Wakili ni haki ya kila mtu. Kila Mkenya ako na haki ya kufanya nini, ya kuchukua wakili. Na hata kwa sasa saizi ninapoongea, kama anaweza pata wakili wa kusimama na yeye, ako huru.
Shida ni pesa, ndio utakula tu pesa.
Pata wakili aanze kwenda kung'ang'ana naye kule mbele. Akishinda ni sawa. If he gets a competent lawyer, I believe everything will be okay.
Who are the complainants?
Kuna msichana alikuwa abducted, mama yake analia sana mpaka saa hizi hajapatikana. Kuna bado kwa hiyo file niliona bado kuna mwingine alikuwa abducted. Watu kama watatu besides Charles na Bravo na Ibrahim ambao walikuwa wanafanya uchunguzi nao pia wakapotea. Unaona? Then kuna sasa hii kuvunja. Wameenda mahali, wameingia kwa bank, wamefanya mambo, wametoka. Kamera zikawanasa. Na ni ilitokea very clear. Kuna kitu kama hiyo itamsumbua. Hiyo ni evidence. Wacha ni zingine mtu anaweza ruka. Lakini ile umeonekana kabisa kama ndio itakuwa zoom ndio inaonekana, hata mwenyewe unaangalia unaona mimi ndio huyo, unacheka. Sema ni mimi ndio huyo. Taruka aje hiyo? Mambo ni mengi imeshika kijana. Complainers ni wengi. Na wapo. Na every time wanakuja station kufuatilia. Tumepata report kuhusu mtoto wetu, tumepata report kuhusu bwana yetu. Bwana zetu wako wapi?
Na yeye akiulizwa anasema aje?
Bravo. Hawezi kubali. Yeye anasema yeye hajui.
So mpaka kotini yeye amekataa.
Anaruka anasema yeye hajui, alitoka huko ndio mbali aliacha. Yeye mambo anaongelea ni mambo ya Mungu tu.
Ndio maana
Sasa kama unaulizwa vitu tumefanya na wewe unatupatia mambo ya Mungu, ni sawa, tunatupatia mambo ya Mungu ni sawa. Lakini sasa hii haki ya hawa, tunashukuru umebadilika. Lakini we must revisit tupate haki ya wale. So maybe kama unaweza muongelea juu rafiki yako, mwambie bana, ni vizuri nimekuhubiria na umebadilika. Now saidia wale ambao walipata kukosewa wapate haki. Mtu ukosa na akaenda akafanya nini? Akajirejelea. Then unaomba msamaha.
True.
Hata kotini mtu huomba msamaha anasema bana, nilikosa. I was either misled, huh? Or I was misguided by somebody else kwamba nita benefit 1 2 3. Lakini sikujua kwamba itanifikisha mahali imenifikisha.
Na age tuseme kama vile umesema alikataa, ikafika pahali akapewa hiyo board, ndio kesi yake ya kesi ya nje, na kama angeenda kama amekubali hiyo sasa ni kufungwa.
Angefungwa direct.
Oh, hufai kukubali.
Ukikataa una uwezo wa kuchukua lawyer ya kuja kusaidia. Lakini ukishakubali hakuna story nyingine tunafanya, ni ndani.
Naweza sikia hata 20 years.
Atawekewa miaka mpam ni huko.
20 years.
Hata si hata tu ni kidogo. Sasa kama sasa tunaongelea afisa hawajapatikana. Na umekubali na hawako. Bibi zao wanalia, watoto bibi bwana zetu wako wapi? Watoto wao wanalia, baba zetu wako wapi? Kuna mama hapa analia mtoto wake kwa piloti alitoka kama ameenda, na last scene ilionekana na huyu jamaa hiyo area. Na gari ikapesika imeenda. Ni utaambia utafungwa miaka mingi.
Uwe.
Yeah. But nashukuru nilifanya kazi mzuri kusaidia huyo kijana. Sasa msaada imebaki ya mwisho ni kumsaidia hivi, atafanya nini?
Atatoka huko.
Aidha mtafutie advocate mzuri. Mwenye anaweza piga hiyo shughuli. Najua unafahamu watu wewe, si wewe ni mtu umepiga shughuli mingi.
Nitajaribu kung'ang'ana. Although kwanza kitu naweza lia sana ni jinsi tunaweza mtoa huko, kwa sababu unajua better tutafutange pia yeye anaweza enda kibarua na maybe atafute na hapo, unaona? Ya kutafuta uli.
Lakini before tuendelee mkubwa, hiyo najua hii kitu ni nimeipata pale kwa kiti.
Nini hiyo?
Hii ni cocaine. Sasa hii ni bangi. Nipata hapo. Hii ni cocaine. Hii bado sijaongelea. Hii nayo. Yeah, unataka kuniambia zile ni wao ndio wamekuja kuziplant huku ndani? Yeah?
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.